Bana, katika zile story kubwa ambazo nimekuandalia leo, naanza na Ben Pol, mkali wa R&B kutoka Tanzania. He's got a new record, amemshirikisha Timaya, ngoma inaitwa Sana. Kupitia E-News ya EastAfricaTV amezungumza Ben Pol na kusema kwamba it's official, yeye ni mume wa mtu sasa hivi, so hakuna tena nafasi kwenye moyo wake kwa ajili ya mwanamke mwingine. Amesema he is officially taken. Huyo ni Ben Pol. Amezungumza pia kama wataachana basi na Anerlisa, anasema pia maisha yake hayataendelea tena, so labda atampoteza Ben Pol akiachana na mke wake Anerlisa, we don't know. Lakini pia amezungumza juu ya bata analokula Ommy Dimpoz leo kwenye E-News ya EastAfricaTV.
Ulipita Twitter DM, ukapita Insta DM, ukazama in bubble.
Ile ni mila, ni harusi, ni ndoa ya kimila.
Ambayo ina maana wewe sasa hivi Ben Pol unaweza ukaamua kuendelea na maisha yako.
Na siwezi kuendelea na maisha yangu kwa sababu nimefika, nimepata.
Wewe nani anayekubali kuacha zile raha?
Wala sio raha. Kiukweli ni mwanamke mzuri, tunapendana sana, tuna connection kubwa kuliko watu wanayoona. Watu wanadhani labda sisi maisha yetu ni hoteli, tunasali, tunaenda church, tunafanya nini, tunafanya charities low key sometimes, unajua tunasaidiana, mtu anaumwa, unajua hivi vile. So kuna maisha mengi kuliko yale watu wanaona kwenye Instagram. So
Kwa hiyo Ben Pol kafika.
kwa kweli mimi nimefika. Naomba niseme kwenye kamera, nimefika.
Hatutegemei tena kutambulishwa wifi mwingine.
Kwa kweli hatutegemei. Msitegemee kwa kweli.
Tuko naye hapa Bongo sasa hivi.
Hivyo hivyo mimi mwenyewe sipo sana. Tuko ndani nje, ndani nje.
Mbona haji Bongo?
Anakuja, sema tu ajitangazi.
Kwa nini akija utupi nafasi ya kuongea naye bado?
Saa nyingine ajitangaze. Atakuja tu kwa sababu atakuja ku launch product zake hapa, umeona.
Kwa sasa hivi uko naye? Sasa hivi yuko Bongo?
Niko naye muda wote mimi kwenye simu, muda wote niko naye.
Ah, yuko Bongo? Ah, yani yuko hapa Tanzania sasa hizi?
Yes.
Naomba kesho nikutembelee.
Nitamuuliza kama atakuwa okay.
Mashabiki wa E-News mtegemee lolote kutoka kwa Ben Pol. Tunaweza tukamuona wifi yetu.
Mnaweza mkamuona. Mkisipomuona twendeni pale Instagram utamuona vizuri. Usipomuona Instagram anapost karibia kila siku. So yeah.
Jitahidi aje Bongo bwana.
Yupo Bongo as we are speaking, yuko mjini. Lakini
Basi fanya mpango kesho basi Ben.
tajitahidi.
Kwa nini yeye anakataa wewe ndio hutaki?
No, yani ni ataongea tu siku moja kwenye interview na nini. Kwa sababu
Wewe ndio huko tayari bado yeye aongee au ni yeye?
unajua bado inakosekana sababu.
Sababu ni wifi yetu.
Yeye sasa hamna kitu ana promote sasa hivi.
Anampromote kaka yetu, anafanya mziki.
Sasa mimi si nilikuwa hapa before yeye, before
Sawa, sasa hivi kaka yetu kafika. Tunataka kusikia upande wake.
kweli. Unajua kuna vitu vingine ambavyo hata kama ni mume wake huwezi kumwamulia. Twende kwenye radio sasa hivi tukaongea, ni kitu ambacho lazima yeye mwenyewe aseme sasa nataka kuongea au nataka kutulia. Na kitu nauza na promote na market nitajitokeza. Sina kitu na market sasa hivi nitatulia
Beni na Instagram. Kwa hiyo sasa hivi Ben Pol ni mume wa mtu.
kabisa.
Hamna ndoa lakini.
Ndoa ya kimila ipo.
Hiyo ndio inatosha kusema mimi ni mume wa mtu. Wale ambao walikuwa wanakuchukulia kama sharobaro tu mtaani, wengine bado wanakumezea mate. Sasa hivi unakula bata, mtu anatamani awe na Ben Pol kwenye hoteli fulani, unawaambiaje?
Kwa kweli mimi ninachowaambia ni kwamba maisha ni safari.
Na safari yako?
Mimi ninachowaambia ni kwamba kila mtu atapata mtu wake ambaye atampa furaha, atampa mapenzi. Haijalishi saa ngapi, haijalishi ni lini, haijalishi utampata wapi. So endelea kuwa positive, endelea kuvaa vizuri, pendeza, amka, oga fresh, vaa fresh. Yani jiweke sawa vizuri nini, kwa sababu you never know utakutana naye saa ngapi. Mimi hicho ndo nachoweza kuambia.
Na wewe ni mume wa mtu, umesahau.
Mimi ni mume wa mtu. Yeah.
Eti Ben Pol anakula bata mpaka watu wamemsahau Ommy Dimpoz.
Watu hawataki kumsahau Ommy Dimpoz, hawataki kumsahau mtu. Ommy Dimpoz ni mfanyakazi, anachapa kazi kama mimi. So
Bata lako limezidi bata lake.
sijawahi kulinganisha kusema ukweli.
Sijawahi kucompare.
Lakini wewe una experience nini kule ulikopita na ulivyokuwa unamuona kabla wewe hujaanza? Maana naamini ulikuwa ulivyokuwa hujaanza kutuonyesha onyesha, obvious ulikuwa unaangalia yule msanii mwenza au hujamfollow?
Nimemfollow.
Kwa hiyo unaona anapopita, wewe unakopita na yeye anakopita, unahisi umemzidi?
Ah, unajua mimi nitasema kitu kimoja. Mimi mambo ya kusafiri na nini ni muda mrefu, au sio? Mimi nimeanza muda mrefu kusafiri.
Lakini zile hoteli baba, sasa tunataka kufahamu kwamba unahisi bata unalolifanya na Ommy Dimpoz umezidi, yani hoteli unazolala nini umezidi au bado hujamfikia? Yani jibu tu kwa ufupi, ndio hapana.
Sina uhakika, sijalinganisha kusema ukweli.
Baby, oh, I take my phone. Basi tugombane, tugombane, tuzozane, tuzozane, sikusema unichunguze, umeaibua mwenyewe. Tugombane, tugombane, tuzozane, tuzozane, sikusema unichunguze, umeaibua mwenyewe.